Pembeni yangu ni Bi Elizabeth Maro, msimamizi wa miliki hapa NHC Tanga. Elizabeth, habari za kazi?
Nzuri, karibu sana.
Asante. Mnaendeleaje katika kutimiza majukumu yenu?
Nashukuru tunaendelea vizuri kutimiza malengo ya shirika.
Aha. Moja ya malengo ya shirika iliyoko sita, lengo la pili linasema kusimamia vizuri milki za shirika. Na wewe ndiye msimamizi halali mwenye jukumu hili.
Okay.
Tueleze katika hilo unatekelezaje katika majukumu yako kila siku.
Asante, nashukuru. Tumekuwa tukiwatembelea wateja wetu ambako ni nyumba zetu, tulikuwa tukizikagua mara kwa mara kwa ajili ya kuangalia utekelezaji wa maagizo kwamba waweke nyumba zikiwa safi, lakini tumekuwa pia tukikagua matengenezo sehemu ambako zinahitaji maboresho tuweze kuboresha. Tumekuwa kwenye kampeni ya kupaka nyumba zetu rangi, kwa baadhi ya nyumba tumeshaanza kupaka rangi na kuweza pia kuboresha nembo ya shirika, ambako tumekuwa pia tukibadilisha zile nembo za ambazo bado ni za zamani, tumekuwa tukiweka mpya. Lakini pia nyumba hizi zinatakiwa zizalishe mapato, kwa hiyo tumekuwa pia tukiongeza nguvu katika task force ya kukusanya kodi ili tuweze pia hela hiyo kuirudisha katika kufanya matengenezo ya nyumba hizi.
Ukiwa wewe ndiye msimamizi wa miliki hapa Tanga, na moja ya sheria ambazo ziko katika mkataba ya Shirika la Nyumba la Taifa popote pale nchini inamtaka mpangaji kulipa kodi kwa wakati. Nawe unatuambia mara nyingi mmekuwa mkizunguka kwa wapangaji wenu ili kuweza kuhakikisha basi mazingira na hali inakuwa nzuri ya nyumba zenu. Vipi kwa upande wa kodi, wapangaji wako kwa nini baadhi wamekuwa wakilimbikiza kodi?
Kwa kutokana na kushuka kwa hali ya uchumi hasa kipindi cha corona, wateja wengi walilegalega sana kwenye kulipa. Lakini baada ya hali ya hewa, hali ya mazingira kuwa mazuri na ya kiafya, tumekuwa tukiwahimiza wateja wetu kulipa na tumeweza kujitahidi ndani ya kipindi cha hii miezi 6 tangu mwaka huu wa fedha kwa kudai madeni yote ya nyuma ambayo wateja sugu walikuwa wanadaiwa, tumeweza kuweza kuwatoa. Tulikuwa tuna changamoto pia ya madalali. Madalali walikuwa ambao tulikuwa tunafanya nao kazi walikuwa na collide na wateja. Kwa hiyo tukawa tunashindwa kutekeleza kazi tulikuwa tunataka kuifanya ya kuwadai wateja ipasavyo. Kwa hiyo tukafanya mchakato, tukabadilisha madalali, tukapata madalali wapya ambako ndo tukaanza nao kufanya kazi, na kwa kiasi kikubwa tumeweza kukusanya madeni zaidi ya 60%.
Aha. Na mikakati gani sasa ulionayo wewe kama msimamizi wa miliki?
Mikakati nilionayo ni kwamba kuendelea kuwasisitiza wateja. Kwa sasa hivi wengi waliobakiza wana madeni ni kuanzia miezi 2 na wachache sana miezi 3. Na hao ambao wanaendelea kudaiwa tumekuwa tukiendelea kuwapigia simu. Wale ambao wanahitaji kufuatiliwa physical tunaenda moja kwa moja kuwagongea kwenye nyumba zao kuweza kuwadai. Lakini pia tumekuwa tukiendelea kuwapa notice na kuwapeleka kwa dalali, kuwahimiza kuwatoa. Lakini kuna wale wengine unamtoa mteja hana uwezo wa kulipa, mali zake hazitoshelezi, kwa hiyo ile inakuwa nafasi ya wateja wengine kupata ile nyumba. Kwa hiyo tunawahimiza mtu ambaye anakuwa na uwezo wa kulipa lile deni analipa, then anaweza kupangishwa ile nyumba ili kuweza pia kuhakikisha yale madeni yanakusanyika ipasavyo.
Ili uweze kukusanya madeni hayo ipasavyo, na umetuambia hapa, ikitokea mpangaji ametolewa na dalali ndani ya nyumba, ili sasa mali zake ziweze kufidia lile deni, na ikiwa bado haijatosha unakuwa unafanya nini?
Tumekuwa tukiendelea kuwafuatilia wateja hao, lakini pia kama nilivyokueleza, nyumba hiyo inapokuwa imebaki lazima watu wanakuwa ni wengi wanahitaji, kwa sababu pia hata floor ya nyumba kutoka na kuingia wateja sio kubwa. Kwa hiyo nyumba ambayo inakuwa mteja ametolewa, ameshindwa kabisa kulipa, ndiyo nafasi ya mtu mpya kuingia. Ili kuweza kuwapunguza wale, kwa hiyo tunakuwa tunahimiza mtu ambaye anataka kuingia basi alipe ile deni la mteja wa nyuma, aweze kulipa, aweze kuingia kwenye nyumba. Kwa hiyo pia imekuwa ikitusaidia kupunguza yale madeni. Kwa kiasi kikubwa sana tumeweza kuyapunguza. Lakini wale ambao ni taasisi za serikali tumekuwa tukiwaandikia barua kwa wakuu wao ili waweze na wao kutusaidia kuweza kuwabana waweze kutulipa.
Aha. Sasa ili mtu aweze kutulipa kodi yetu vizuri, pia tunatakiwa kuangalia mahali anapokaa kama ambavyo umetueleza. Tuangalie kwa upande wa matengenezo, hali ikoje katika nyumba za NHC hapa Tanga?
Kwa hali ya matengenezo ya nyumba za Tanga kwa kweli kwa asilimia kubwa si nzuri. Nyumba nyingi ni mbovu, kama ambavyo sisi tuko mkanda wa pwani, nyumba zetu zimekuwa zikiathirika sana na hali ya hewa. Kwa hiyo nyumba zetu nyingi zimeharibika sana. Na mara nyingi hata mteja akihama, anavyoingia mteja mwingine, nyumba inahitaji matengenezo makubwa sana. Kwa hiyo tumekuwa pia tukiomba mara kwa mara makao makuu waweze kututumia fedha kwa ajili ya matengenezo. Kwa Kwa hiyo tumekuwa pia tukijibana na fungu dogo tunalolipata kuendelea kuboresha kadiri ambavyo tunaweza kuwasaidia wateja ili wakae katika mazingira mazuri.
Kwani ili mteja ama mpangaji aweze kufanyiwa matengenezo, ni hatua zipi ambazo anapaswa kupitia mpaka ninyi kuridhika kwamba huyu sasa anahitaji kufanyiwa matengenezo?
Okay. Mteja anakuja ofisini, anajaza fomu ya maombi ya matengenezo, inapitishwa kwa mkuu wa idara ya matengenezo, then inaenda kwa meneja, meneja anapitisha kwamba iende kukaguliwa. Mtu wa matengenezo akishaikagua, inarudi anaomba vifaa kwamba kweli nyumba hii inahitaji vifaa kadha wa kadha, then inaenda tena kwa meneja kuomba kibali cha manunuzi. Inakuwa na fomu ambayo lazima mtu wa uhasibu aidhinishe kwamba fungu la manunuzi yale yapo. Mhasibu naye akipitisha akamwambia meneja kwamba fungu lipo, then inaenda kwa mtu wa procurement kwa ajili ya kununua vifaa. Then baada ya hapo mteja anatengenezewa nyumba yake.
Ni kwa kipindi gani mpangaji anafanyiwa matengenezo? Anafanyiwa labda kila baada ya miezi 6, kila baada ya mwaka, au kila baada inapotokea tatizo pale anafanyiwa matengenezo?
Okay, kwa sasa hivi kutokana na fungu kuwa ni dogo, tunatengeneza matengenezo pale mteja anapo request, anapoomba matengenezo ya kitu fulani. Lakini tuna mkakati wa miaka 5 ya kuboresha nyumba zetu zote kwa pamoja, ambako mikakati hiyo ni kwamba kila baada ya muda fulani tunakuwa na nyumba kadhaa za kuzitengeneza, ambako hayo ni matengenezo ambayo yamepangiliwa kwa yana bajeti yake. Lakini kwa fungu la mkoa tunaendelea pale kila mteja anapokuja, na maana mwingine ana tatizo dogo sana, labda kurekebishiwa choo, mwingine ana tatizo la mlango. Kwa hiyo baada ya miezi miwili anaweza akaja na tatizo lingine la dirisha au tatizo la umeme. Kwa hiyo tunamhudumia mteja kadiri anavyoomba.
Aha. Hebu tusaidie hili. Kati ya maswali ambayo baadhi ya watu wamekuwa wakituuliza ni kuhusiana na pindi pale mteja anapotakiwa kufanyiwa matengenezo. Wengine wamekuwa wakidai inachukua muda mrefu sana na tatizo linakuwa linazidi kuongezeka. Ili lina ukweli ndani yake, na kama ndivyo, tueleze inatakiwa kufanywa nini kwa huyu mteja wa namna hii?
Kumekuwa na changamoto ya kuweza, kama ambavyo fungu limekuwa ni dogo, kumekuwa na changamoto ya kuwakidhi wateja wote ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo wateja wanavyojaza zile fomu wanawekwa kwenye ratiba ambayo anaanza yule aliyoanza kuja kuomba, anaanza yeye kutangulizwa. Kwa hiyo ikitokea ule mwezi ile bajeti imeisha, anawekwa kwenye mwezi mwingine. Kwa hiyo kadiri mteja anavyokuja ndivyo ambavyo anakuwa katika orodha ambayo itamsaidia yeye awe kufikiwa kwa kiwango gani.
Hivi katika mkataba wa Shirika la Nyumba la Taifa unamruhusu mpangaji kufanya matengenezo yeye binafsi?
Tunaruhusu.
Na kama ndivyo, baadaye hatua inayofuata inakuwaje? Kwa sababu sana kuwa ametumia rasilimali zake.
Kwa mteja ambaye yumo ndani tunamshauri, na wateja wengi nimekuwa nikiwashauri ambaye ana uwezo wa kutengeneza nyumba kwa gharama zake, kwa sababu mwingine analalamika mpaka vifaa vyake vinaharibika kama ni nyumba inavuja. Na mshauri kama una uwezo, omba utengeneze kwa gharama zako. Na wateja wamekuwa wakiomba, wanaomba wanatengeneza kwa gharama zao matengenezo yale ya ndani. Sisi shirika tukija, basi tunaboresha yale mazingira ya nje, tunaweza pia tukamsaidia na kumpa rangi kwa ajili ya kuendelea kuboresha vitu vingine. Kwa hiyo mteja akiomba matengenezo yale, tunampa muda wa miezi 3 aweze kutengeneza. Lakini katika kifungu cha kwenye estate manual tunaotumia kwenye mwongozo, hatuna muda wa compensation ambayo tunaweza tukampa mteja aweze kurudisha pesa yake baada ya kufanya matengenezo kwa gharama zake.
Eliza, hili naomba uliongee kwa msisitizo mkubwa sana, kwa sababu ndiko nilikokuwa nataka kuelekea. Maana baadhi wamekuwa wakizani akifanya matengenezo yeye, basi baadaye anakuja kudai kwa shirika kwamba nimefanya matengenezo A, B, C, D, nimetumia kiasi hiki hapa, sasa naomba nirejeshewe kama vile ambavyo inafanyika mtaani. Kumbe ni tofauti.
Ni tofauti.
Tueleze mama.
Yani, kwa sisi kwa National Housing kile kipengele kitolewa kutokana na kwamba wateja walikuwa wana abuse ile right ambayo walikuwa wanapewa, ukitengeneza kwa gharama zako unaweza kupewa muda fulani. Kwa hiyo kile kipengele kimetolewa kwa hata mteja akija kuomba, kabla hajaandika barua tunamueleza wazi, omba kutengeneza kwa sababu nyumba unakaa wewe, wewe ndio unaiboresha ile nyumba, na ukiwa hudaiwi kodi, unaishi kwenye nyumba, hutakaa uje utolewe kwenye nyumba. Kwa hiyo ukitengeneza inakufaidisha wewe na familia yako. Kwa hiyo mteja ukishamueleza hivyo, anaridhia, anaandaa BOQ yake, anaomba anaandika barua, anaomba kutengeneza kwa gharama zake. Tunamsisitiza kuweka kipengele cha bila kulidai shirika.
Aha, inakuwepo.
Yes, tunamsisitiza aweke hicho kipengele bila kulidai shirika.
Safi.
Kwa hiyo ikitokea kuna mteja mwingine anafanya matengenezo unakuta hajaomba kibali, tukimgundua tunamsimamisha ili aweze kuomba kibali. Lakini kuna mteja mwingine anafanya matengenezo hajaomba kibali, baadaye siku akija kutolewa labda anadaiwa, anadai nilitengeneza kwa gharama zangu. Tunamwambia tupe barua tuliokugaia, tulikuruhusu ufanye matengenezo kwa gharama zako, alafu tutakurudishia kupitia kodi. Mteja yule anakosa evidence. Kwa hiyo pia imekuwa ikitusaidia pia hata kumsisitiza mteja aendelee kulipa deni pamoja na kwamba ametengeneza kwa gharama zake. Tunashukuru Mungu, wateja tunaopata ni wastaarabu ambao wanatengeneza na anakuja anakuwa anawapa ushirikiano. Hata tukiwa tunaendelea kufanya ukaguzi wanakuwa wanatupa ushirikiano.
Moja kati ya vitu ambavyo vinatusukuma kuwaletea kipindi hiki ama kuzungumza na watu kama hawa ni kutaka kukusaidia wewe mpangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa uweze pia kujua kipi ambacho unapaswa kufanya wewe, kipi ambacho linapaswa kufanya shirika, lakini pamoja na kuonyesha shughuli zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitekeleza. Wale mliokuwa mkiuliza swali kwamba nimefanya matengenezo lakini sijarudishiwa hela yangu, umemsikia Bi Elizabeth hapa akisema kumbe kuna fomu ambayo unatakiwa ujaze ama barua ambayo unatakiwa uilete shirikani ili basi wao waweze kukuruhusu kuendelea na hayo. Na haya ndio tulioweza kukuletea kupitia kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kutoka NHC mkoa wa Tanga. Tumezungumza na meneja wa mkoa huu, Mhandisi Musa Patrick Kamendu. Na sasa tunaagana na Bi Elizabeth Maro, yeye ni msimamizi wa miliki NHC Tanga. Shukrani kwako Bi Elizabeth na kila laheri katika kutimiza majukumu yako.
Nashukuru sana.